Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu Jamhuri ngoma nzito, watu jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua mahakama ikitupa mapingamizi yake, aorodhesha majina ya vigogo kwa sehemu ya mashahidi wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ahadi kuanzisha kuongeza viwanda na kufanya mkoa wa Ruvuma kuwa kitovu cha biashara ukanda wa kusini imeibua matumaini kwa wakazi wa mkoa huo, hasa vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ajira. Viwanda hivyo ni vile vitakavyohusika na kuongeza thamani ya mazao ya chakula na biashara, misitu na madini katika wilaya zao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 17. Polisi walivyozima maandamano TLS, Mwabukusi aonya, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Maandamano ya mawakili wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS yaliyopangwa kufanyika nchi nzima jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Ali Kimara atimiza ndoto yake kielimu akiwa bado kitandani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.